At your duka.
Alright, Dante, umenileta dunia ingine.
Okay, hapa si dunia ingine bali ni kwa BSF.
Alright.
Yeah.
Hapa ndio mambo ya waste inakuja inakuwa tena chakula.
Ya Kabisa.
Good. Nani atanifundisha mambo ya hapa kidogo?
Tuko na msichana hapa anaitwa Florence. Yeye ndiye anashughulika na huko, atakubalance kila kitu utafeel.
Alright. Nitaelewa vizuri.
Kabisa.
Alright, sasa Flo, asante sana kwa kukubali tukuja hapa. Thank you so much, Dante.
Sawa.
Umenifundisha so much about pigs na vile mnawalisha.
Yes.
Wacha sasa nifundishwe about hiyo chakula through BSF, si ndio?
Okay, sawa.
Alright, thank you so much.
Feel welcomed.
Thank you.
Ah.
Alright, Flo, this is your playing ground.
Yeah. Yeah.
First of all, unajua kuna watu wengi wanaogopanga kufanya hii kazi ya BSF kwa sababu wanasema it's dirty, kuna nuka. Wewe unaweza sema aje? Ndio kuna kaharufu, but do you get used to it with time?
Yeah. It depends na vyenye tunazoea na harufu yenye iko. Kuna ya kinyesi, kuna manyama imeoza na hii silage.
Right.
Yeah, lakini hai affect mtu. Iko sawa.
Oh, hujai kuwa affected na ati oh, sijui umefura tumbo, oh, kichwa inauma, oh, sijui nini.
Hapana. Hapana, ukizoea iko sawa.
Alright. Iko sawa.
Yeah.
Good. Sasa nataka unipeleke step by step ndo nielewe hiyo waste ya nguruwe inakuja aje tena finally inakuwa chakula ambayo wanaweza kula, si ndio?
Pigs.
So take us through the BSS process, nataka uniongoze, si ndio?
Sawa. Aya, karibu.
All right.
So we start with stage 1, which ni mayai, which it hatch after 4 days. Kwa mayai tunachanganya Poland na maize germ.
Is there a reason why ni Poland na maize germ?
Juu iko na joto na mayai utaka joto ndio ihatch.
All right. Okay.
So after 4 days tunapata neonates. Hawa wandundu.
Wako wapi? Utu tu wenye tunaona huku utu.
Utu tudogo utu. Hii sasa ndio tunagawa within 7 days, tunagawa tunatumia hiyo kinyesi ya nguruwe. Twende nikuonyeshe kwa kinyesi
Ngoja kwanza. So hii unaona venye hii iko hivi, umesema ni maize germ na Poland.
na Poland.
So after 4 days mtu akikuja hapa atapata sasa inakaa hivi.
Juu sasa after hatching zina feed hiyo Poland na maize germ. Inakuwa dry hivi. Sasa hii inaweza tumika kama mbolea.
Hii unaweza peleka kwa shamba kama mbolea ikiwa hii stage.
Yeah.
Lakini lazima ukuwe umetoa.
Lazima sasa utoe hiyo neonate.
Lakini sasa ndo uanze kutoa hawa, si ni wengi? Utaweza kutoa.
Unachunga tu. Unachunga.
Oh, you can sieve it.
Yeah.
Alafu inakuwa organic manure.
Yeah.
Good. Alafu sasa hiyo kinyesi inakuja inaingililia wapi kwa hii equation?
So after this tunatumia kinyesi ama silage. Tunakuja hapa.
Okay.
Ina feed within 14 days.
Hii ni kinyesi ya leo.
Yeah, hii ni ya leo. Ina feed within 14 days. After 14 days imekuwa imeshiba. Unaweza tumia kufeed nguruwe. That is the best stage of larva stage ya kupea nguruwe.
Hebu tuone hapa larva stage yenye. Hii lakini ni ya leo. Kuna yenye tunaweza ona hii yenye imekaa 14 days, yenye unaweza sema hii sasa tunaweza enda kupelekea nguruwe.
Hii ni ya leo. 14. Yeah. Imepitisha kidogo.
Hii imepitisha kidogo, lakini ni hawa.
Yeah. Sasa hawa ndio best wa kufeed nguruwe. Hii golden.
Alright.
Then within 14 days bado tunakuwa na larva. After 1 week tunapata prepupa, the black ones.
So the black one, hii si black, hii ni black.
Hii ni black, hii ni golden, hii ndio ya kufeed. Hii nayo ni black, hii ni pupa, prepupa,
Oh. The black one is the prepupa.
Prepupa.
But yenye tuna feed nguruwe ni haka kama haka.
Ni aka sasa.
Oh, look at it slithering, slithering.
Hii ndio iko na best protein 47%.
So itachanganyishwa na chakula zingine ama tu utaenda kumpelekea hivyo akule?
Unaweza changanya na pia unaweza mpea hivyo.
Akule hivyo. Alright. So hii yenye umesema sasa hii ni prepupa.
Hii ni prepupa, Haina protein yoyote, but still tuko na pupa, the dormant one. Hizi dormant cells, they are ready for fry inzi yani. The last stage adult. Yeah.
So hiyo ikitoka hapo unaipeleka stage gani?
So hii adult tunaiingiza tu kwa cage.
Alright. Tunaweza ona hiyo cage?
Yeah.
Okay.
Tunaingiza kwa larva cage, then they na pupate within 7 days.
All right.
Tunapata adult hii inzi. Na hiyo inzi inataga mayai from 300 to 900% yake, but kulingana na size. Inzi mdogo ni 500.
All right. 500 eggs.
Yeah, per day.
All right.
Lakini mkubwa huyo anatoa 900.
Right. Na hiyo eggs mna collect aje ndo ipelekwe pale kwa step 1?
Ndio tena pia itage mayai, kuna tunatumianga some fruits ama hii manyama imeoza.
Oh.
So hii ndio mayai, so ndio hii.
Mayai iko wapi? Ndo tu.
Yeah.
Oh. So una hiyo manyama imeoza imewekwa hapa ndani. Hiyo bad smell ndo ina attract hiyo inzi.
Ndio attractive, yeah. Ndio ina attract inzi ndio itage mayai.
Alright. Alafu akitaga mnakuja mnaicollect hapa.
Tuna correct. Tunatumianga tu scalpel, tuna scrap tu. Inamwagikia ya, ndio hiyo kunichukulia pale.
Unaweza nifundisha nini nichukue scalpel wapi?
Hapo kwa kibuyu hapo.
Kuna kibuyu how, where? Here.
Aka.
Oh, okay. Na hii ni ingine ya kuweka.
Nikuja nayo. Sasa hii, yeah.
Si ndio? So kwanza hii tumetengeneza na kanet bladder.
Kaneti unafunga na bladder.
Aha.
Ndio at least then unaiweka neti juu ndio mayai ikihatch au mdudu anaangukia kwa unga chini. Tukitoa mayai tunafanya hivi.
Kuja tutoe. Aha.
So mayai tukiweka mayai hapo within 4 days ikihatch inaangukia Poland.
Kamdudu kataanguka kwa ile Poland na maize germ.
Yeah.
Alright, na ka lifespan kaka kainzi itakufa after how long? Kushamweka hapo?
Hii it depends na venye unatumia. For now tuna feed maji na sukari, sugar. With sugar inaenda 21 days to 26, but maji pekee inaenda 14 days.
Okay. Na wakikufa hivi kama naona tayari, see we have the ones who are already dead.
Yeah.
What do you do with them?
Hizi unaweza pea nguruwe bado.
Oh, they will still eat it. Kwa hivyo hii circular mzima kila kitu bado inakulika.
Yeah, inakulika.
Alright. So pale ambapo tulikuwa tunachagua ile ambaye itaenda ilishwe kwa nguruwe na ile yenye tutaseparate kuje ianze a new life here.
Nguruwe.
Hiyo ya nguruwe unachagua nini ndio pia tuhakikishe tunampatia kitu safi, good protein, good nutrients?
Ya nguruwe. So unachagua tu the golden one.
Okay. Usimpe hiyo ya black much flow.
Unaweza mpea black but ina protein kama hiyo golden.
Alright. Kwa hivyo hakikisha unapochagua unachagua the golden one.
Golden one. Yeah.
Alright. Wewe kwa ule mtu mwenye anaogopa hii kazi, yani anasikia uwi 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 huku nitashika kinyesi kila siku tena nikuje ni deal na inzi hapa wanataka nyama imeoza, unaweza mwambia nini?
Mi naweza advise yeyote mwenye anaweza ogopa kufanya kazi ya BSF asichague kazi. Kazi ni kazi. But BSF is the best.
Thank you so much, Flo.
Welcome.
Thank you so much for letting us come into your space. Na nimejifunza sana. I believe the viewers back at home feel the same. Thank you so much.
Welcome. Welcome.
All right, there you go. We came here to learn so much about what these pigs are fed. Lakini tumepata baraka kiplani kiplani, tumefundishwa pia mambo ya BSF na mmesikia wale watu wanaogopa kuingia kwa BSF kwa sababu sijui harufu, sijui kuna nyama imeoza. Do not fear anymore because Flo has told you this is a very good job, and at the end of the day, we're making sure that we are embracing circular economy. Nothing is going to waste when it comes to pig farming. Hata hiyo kinyesi yake ndio inageuzwa inakuwa chakula, anaikula tena, inarudi hapa, and the cycle continues.
Dakika 27 baada ya saa 12 Afrika Mashariki, makala mazuri kabisa ambayo yameandaliwa na Ngina, na naamini kwamba umefahamu mengi sasa kuhusiana na BSF. Ni wakati mwafaka tunachukua mapumziko, lakini nikufahamishe kwamba kule mwisho tutakuletea habari ambazo zinagonga vichwa vya habari kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Usikwende popote, salia na sisi, twende mapumzikoni.
Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila
Why do 7 out of 10 kids have cavities, sir? Because whatever this toothpaste has for cavity protection isn't enough. Double Herbal contains clove. My mother says it contains eugenol, which is 100% effective in cavity protection. Where there's clove, there's no cavity.
Get your value pack today.
Life is about building benchmarks to remember. Our steel isn't just about strength, it's about resilience. We're building a legacy. Our mark isn't just in the buildings we build, it's in the lives we impact, the communities we strengthen, and together we'll leave our mark on this world. MRM, shaping every Kenyan dream since 1962.
Each knot is a promise, each step a story. For 2 years, the Great Chepsaita Cross Country Run has turned strides into stairways of success.
Wamevuka mipaka ambayo hawangeweza kuvuka. Tumepata watoto kusoma.
On the 6th of December, the legacy returns. The Great Chepsaita Cross Country Run, a gold label event on the World Athletics Tour. Register now and run for education.
A comfortable diaper can make a significant difference in your baby's happiness. Choose diapers that are soft to the touch and have stretchy sides to provide a snug but gentle fit.
New Soft Care Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long.
Soft Care. Protect your leap.
Explore the nature and create from it. The spirit of inventors leads to the inspiration for new technology. By drawing nature's energy, we create the extraction tech. Small in size, huge in power. Millions of microcapsules condense the essence of nature. Join us, Clesoft Invent for Life.
Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limits. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today.
Umeme ni nguvu ya safari yetu, nuru ya kujenga na kuangaza nchi, nuru ya maendeleo, nuru ya ustawi, nuru ya ubunifu.
Nyumbani, viwandani, nuru ya
Dial star 977 hash or download My Power app to access Kenya Power Services fast and easy. Kenya Power, Nuru ya Kenya.
Complement your breakfast with a glass of water or a cup of green tea to support digestion and hydration.
Everyone is fueling their greatness. Have you had yours? What's your excuse?
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs.
What?
Let's go.
Wait, what about our dinner? It hasn't arrived yet.
No, I just realized I don't want to stay here anymore.
What happened?
Nothing. Nothing. It's just, I don't know. I just don't feel well right now.
Wait.
Get flexible financing tailored for your business, working capital, trade and asset finance, insurance, personal loans, and more. Enjoy unsecured limits of up to 10 million Kenya shillings with fast approvals.
I was tortured on the second day during interrogation. I was removed from the cell, blindfolded, taken to a room, chained into a chair like this on one hand.
Wanaharakati waliozuiliwa Uganda kwa siku 38 wasimulia mateso na dhulma walizopitia katika kambi ya kijeshi.
Taifa letu linapita katika bonde la uvuli wa mauti. Utawala wa Rais Samia tangu alivyoingia madarakani umekuwa wa kinyama sana.
Baadhi ya viongozi wa upinzani Tanzania watoroka manyanyaso na kutafuta hifadhi nchini, Lissu akifikishwa kizimbani. Rais Ruto atetea ushuru maradufu akisema matunda yake yanaonekana kupitia miradi inayofanikishwa na serikali.
Unapata kwa ile shamba yako ukiwa umepanda kama ni eka moja, kiwango ya 80 wamekula, wameharibu, kwa hivyo mapato yako inaenda chini.
Kwenye makala ya kilimo biashara tunaangazia teknolojia za kuzuia uharibifu wa ndege kwenye mashamba ya mtama.
Get flexible financing tailored for your business, working capital, trade and asset finance, insurance, personal loans, and more. Enjoy unsecured limits of up to 10 million Kenya shillings with fast approvals.
Ndio tupoteze ladha. Ukiangalia mzee ule anaanza kufunika isichapo na jua sana.
Jemima, unajaribu?
I have had enough.
Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakuletea mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Kipindi chenyewe kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba ikiwa unatafuta mbinu mbadala basi ya kujiunga na mashirika ya wakulima, hapa ndipo utafahamu mengi sana kuhusiana na hilo. Jiunge na mashirika ya wakulima. Ikiwa nyinyi mko watu 9, basi ni raha mtafute mtu mmoja, jaza watu 10 ili muingie katika mashirika ya wakulima. Kubwa zaidi vile vile ni kujaliwa nafasi ya kujengewa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, kwa sababu utakuwa umekusanya samadi ya ng'ombe. Hivyo basi raha sana unapotumia gesi ambayo umetoa kutokana na samadi ya ng'ombe. Vile vile kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, raha zaidi unapojaliwa jokofu la kuhifadhi maziwa au milk chiller katika shamba lako, itakuwa sawa sana. Yote tisa ni kwamba bora tu uwe katika mashirika ya wakulima. Hayo yote ni kwa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative. Wakati huo huo ni mwafaka sasa kuingia katika habari ambazo zinagonga vichwa vya habari katika taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya kilimo. Tuanze na taarifa kwamba Wakenya wanahimizwa kuendelea na juhudi za kupanda miti katika maeneo mbalimbali nchini ili kusaidia kupunguza athari za mabadiliko tabia nchi. Wito huu umetolewa maafisa kutoka mashirika mbalimbali wakati wa shughuli ya upandaji miti katika msitu wa Kamakia ulioko eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Our target by 2032 is to reach at least 35. We have a potential up to 35%. And so we are requesting, and all the stakeholders, be it the institution, be it the farmers, we come together, we do the planting, we can do the exotics, those ones who give us timber, fuel wood, poles, and also we can do the indigenous for conservation purposes.
We'll encourage the members of the public, wherever you are, plant trees, grow a tree. Back in the day when we were growing up, there was this thing our late president, our second president, The late Daniel Moi would tell us about pandeni miti tuzuie nini mmomonyoko wa udongo. So it is not a one thing, it is continuous.
Kwangu, wito wangu ni kwamba tuendelee kuangalia mazingira yetu. Tunajua tukiongea mambo ya miti tunaongea maji ya hewa safi, tunaongea mambo ya maji na tunaongea mambo hata hiyo miti ikitoka hapa inaweza hata toka pesa na itengeneze vitu zingine.
Tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti, wale ambao wamepewa mashamba kulima hapa waiangalie vizuri, na tunaendelea hii ni kitu tunaendelea naye katika kaunti yetu ya Murang'a, hata mahali pengine tunapanda right from the chiefs, assistant chiefs, watu na watu binafsi. Tumehimiza hii jambo ya serikali by the year 2032 tu at least tumepanda 15 billion trees as the president has.
Tugeuze darubini sasa na tumwaemwae katika kaunti ya Makueni. Katika harakati za kuongeza uzalishaji wa chakula na kukabiliana na njaa, serikali ya kaunti ya Makueni imezindua rasmi sera ya kilimo cha ekolojia, sera ambayo itasaidia kuimarisha kilimo endelevu kinachoambatana na uhifadhi wa mazingira. Makueni ni miongoni mwa kaunti nne ambazo zimezindua sera hiyo muhimu nchini. Michael Mutinda ni mwandishi wetu.
Ya kilimo cha ekolojia utapiga jeki pakubwa ukulima Makueni, kwani unalenga kuwasaidia wakulima kutekeleza kilimo endelevu na kuzalisha chakula kwa wingi. Aidha, ukulima huo utakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhifadhi udongo na maji na kupunguza utumizi wa mbolea na dawa za kemikali ambazo zimekuwa zikiathiri kilimo.
This is a roadmap that will help us as a county government to ensure that we have climate smart farming. Tunataka tuongeze food security. Tuko na nia ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu wakitumia zile njia zinafaa wanapata mazao mazuri na mazao kwa wingi.
Tuna launch hii policy sababu itasaidia wakulima, itasaidia udongo uendelee kuwa na rutuba na kuweze kuwa udongo pia uko na vile vidudu ambavyo vinakuanga huko chini kwa udongo ambavyo ndio huwa vina balance nitrogen, alafu inahakikisha kwamba kuna ukulima ambao unaleta faida kwa wakulima na pia ambao unaweza kuleta ule ukulima wa vyakula ambavyo vinafaa.
Licha ya kuwa sera hii inahitaji fedha nyingi kutekelezwa, wataalamu wa kilimo cha ekolojia wanasema kuwa inawezekana, hususan iwapo wakulima watahamasishwa vilivyo.
Tuko na uwezo kama kaunti ya kuhakikisha ya kwamba hii policy inakuwa implemented, si policy ya kuwekwa kwa kabati, kwa sababu tuko na zaidi ya maofisa 100 wale wa extension, tuko na zaidi ya partners wale tuko na wao ni wengi.
It's a guide ambayo inaonyesha ni njia gani ambayo tunafaa kufuata na ili tuweze kuona tunabadilisha kilimo chetu na pia kuongeza chakula chetu, pia kuhifadhi mazingira, kwa sababu agroecology is a holistic journey.
Tumeona ni kilimo ambayo inasaidia ama inapunguza utumizi wa madawa ambayo ni sumu kwa environment. Hiyo inamaanisha ya kwamba chakula ambazo zinaenda kuproduziwa na wakulima hapa kwa hii kaunti sasa ni chakula ambayo haina sumu ama ni chakula ambayo inaimarisha afya za watu. Namba 2, pia inapunguza athari mbaya katika environment.
Baada ya uzinduzi huu, sasa mtihani mkubwa ni kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa mfumo huu wa kilimo cha ekolojia unakumbatiwa na wakulima wa Makueni. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Tufululize sasa moja kwa moja hadi kaunti ya Busia. Wajane katika kaunti ya Busia wanawarai wadau wa kilimo kuwapa mafunzo kuhusu kustawisha kilimo biashara ili kujichumia riziki. Wajane wengi katika kaunti ya Busia wanataabika kwa kukosa uwezo wa kujitegemea kiuchumi kwa kukosa licha ya kuwa na mashamba yenye rutuba.
Kuanzia miaka.
Wajane hawa wakiwemo wanaume kutoka kikundi cha Muungano Widows hukongamana hapa Lwanya, eneo la Matayos, kila mwezi ili kujadiliana jinsi ya kusukuma gurudumu la maisha katika jamii ambazo wajane hawapati msaada wa kutosha. Hii leo maafisa wa kilimo wamewatembelea wajane hawa ili kuwapa mafunzo ya lishe bora na kilimo biashara ili kuwawezesha kukidhi mahitaji ya msingi.
Stella Ramoya ambaye ni mjane kwa miaka 20 ni mwanzilishi wa kikundi hiki chenye vyama 50 na anasisitiza umuhimu wa wajane hawa kupigwa jeki.
Training zikuje nyingi kwa ground ili tujue namna ya kulima kilimo biashara, agribusiness, na mambo ya mulching tujue vile tutalima. So tunaomba tu ya kwamba huo mradi ukianza, kwa sababu walisema unaanza 2025 hadi Vision 2032. So those are 5 years ambazo tutakuwa pamoja na wao na tutakuwa vizuri, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tunafanya kazi na tunajilipa.
Ni sisi wenyewe kuona kama tuna organize mwili zetu tuweze kuishi maisha marefu. Akatufundisha tena kuhusu jinsi tunaweza kukula, tuna kupanda vitu, matunda haya sasa na project ya kuku, tufanye vitu kama hiyo. Jameni, mimi nimefurahi sana.
Wajane hawa pia wamesisitiza umuhimu wa msaada wa kisaikolojia kutoka kwa jamii, kwani wanakumbwa na changamoto za afya zikiwemo msongo wa mawazo wanaopata baada ya vifo vya wenza wao.
Wametufundisha, nilikuwa sijui hiyo vitu, lakini sasa sasa nimejua vile naenda kuishi nyumbani, kukula hiyo fruits na watoto wangu.
Kumbe maji ni muhimu sana. Asante, asante kwa mafundisho hiyo. Maji nitakunywa muungi, nafikirianga ati nikule ukali mingi nishibe tumbo, kumbe naharibu chakula. Sasa nakula ukali kadogo ni mboga sani.
Wajane hawa wana matumaini kuwa iwapo watazidi kupata mafunzo ya kilimo watakuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji yao kila siku.
Sasa leo walikuwa wamekuja kwa ground kuvet, kuona ya kwamba kweli are we there, wamama wapo, je, wanaweza fanya kazi? Wako na nguvu ya kufanya kazi, wanaweza lima, wanaweza panda mboga, wanaweza panda matunda, wanaweza vuga kuku, wanaweza vuga nguruwe.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia, basi ni wakati mwafaka kusanzuka sasa na kuingia katika hali ya kukamilisha, na ni kufahamisha kwamba watu wangali wanatuma arafa, lakini kwa sababu ya muda basi nadhani nitawataja tu wawili. Kuna bingwa anaitwa Abel, yeye ni mkulima kule Eldoret. Vile vile Shile Maiz anasema anafuatilia kipindi chenyewe kabisa, nashukuru sana. Wakati wetu sasa ndo unakamilika, na nikufahamisha hivi kwamba muhimu sana uzingatie yale yote ambayo tumekufunza leo, kwa sababu itakuwa ni raha zaidi kwako. Kesho utapata kutekeleza na uone matokeo yake. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.